Imesema ina mpango wa kupeleka mtambo mmoja wa megawati 20 kwenye wenye uwezo wa kutembea kwa magurudumu utakaovutwa na kupelekwa mkoani Mtwara pamoja na Lindi kusitokee upungufu wa umeme katika mikoa hiyo ya kusini ndani ya wiki 2 zijazo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza wakati akitembelea mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme, Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amesema licha ya mikoa hiyo kuwa na uzalishaji mkubwa wa umeme, bado serikali inahakikisha inaweka mpango wa ujenzi wa megawati 600 katika mikoa hiyo. Aidha, Waziri Simbachawene amewataka wawekezaji kujitokeza na kuwekeza katika sekta ya nishati katika kuzalisha umeme nchini ili kusaidia kutatua changamoto mbalimbali katika sekta hiyo.
Kwa kujenga bomba kwa fedha ya serikali umbali wa kilomita karibu 500 na zaidi mpaka tunafika Dar es Salaam. Halafu gesi hiyo imefanikiwa kufika, halafu imetumika kuzalisha umeme. Jambo hilo ni jambo kubwa kubwa kubwa, ilitakiwa hata tusimame hata kwa dakika moja nchi nzima tusherehekee.
Ni kweli tangu jana tumewasha mitambo ya megawati 90 na mitambo mingine itaendelea kuwashwa kwa kadri alivyoeleza, na ninachoweza kusema mitambo iliyowashwa jana imeendelea kuzalisha umeme vizuri sana. Gesi hii kutoka Mtwara ina ubora wa hali ya juu. Tangu mitambo ile ilipowashwa haijapata hitilafu yoyote, haina dosari yoyote, inazalisha umeme vizuri.
Hadi kufikia Disemba mwaka huu, shirika la umeme Tanzania TANESCO litakuwa limeingiza futi za ujazo 130 milioni za gesi ambazo zitazalisha megawati 135 za umeme ambazo zitasaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa nishati ya umeme nchini. Mitambo ya gesi kwa ajili ya kuwasha umeme imeshawashwa katika kituo namba 2 cha Ubungo. Nikiripoti kutoka hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.